Yes, hii ni JAhctive TV, bado unaendelea kutufuatilia katika channel yetu, unaendelea kupata mafunzo mbalimbali na taarifa mbalimbali za kimichezo na za kiburudani. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia na tukikusogezea taarifa na mafunzo mbalimbali. Kwa sasa tunaendelea na mafunzo yetu na hii leo tunaangalia somo linalohusiana na siri ya kuboresha na kudumisha uhai wa gari lako. Tumekuwa tuna topiki nyingi na mafunzo mengi ambayo tumeyazungumza katika vipindi vilivyopita, lakini hii leo tunaendelea na topiki yetu nyingine, na katika topiki hii tunakujuza siri ya kuboresha na kudumisha uhai wa gari lako. Kila kitu kinahitaji uhai ili kiweze kuishi na kusurvive vizuri kabisa bila changamoto yoyote. Sasa uhai ukikosekana kwenye chombo chako cha usafiri, hususan gari lako, kunaweza kusababisha changamoto mbalimbali. Gari ni chombo chenye matumizi makubwa kwa watu wengi, hasa wanaoishi mjini. Inasemekana kwa wale wanaomiliki magari huwa inawezekana nyumbani kukosekana na baadhi ya mahitaji, lakini gari ni lazima liwekewe mafuta na litembee. Sasa hii inamaanisha kuwa kwa maisha tunayoishi ya kisasa, gari imekuwa ni mojawapo ya nyenzo muhimu na ya lazima katika maisha yetu, lakini pia ni mojawapo ya kitu ambacho kinakula fedha nyingi kutoka mfukoni mwetu kutokana na mahitaji ya chombo hicho ikiwemo mafuta. Mafuta ni kimiminika muhimu kuliko vitu vyote katika gari, na ili iweze kufanya shughuli zake zilizokusudiwa ni lazima gari liwe na mafuta. Uwepo wa mafuta ulifanya kutekeleza majukumu yake kama vile kuiwezesha mifumo mbalimbali ya gari kufanya kazi kwa ufasaha na kulifanya gari lako kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa katika somo la leo tutaangalia jinsi mfumo wa mafuta wa injini ya petroli wa multiport fuel injection unavyofanya kazi katika gari lako. Kwa kawaida huu ni mfumo unaotema mafuta nje tu ya silinda na hivyo kurahisisha ufanisi wa uingiaji wa mafuta ndani ya engine. Lakini mafuta yanaposukumwa na pampu kutoka kwenye tank yanakwenda kukaa kwenye reli ya mafuta yakiwa kwenye msukumo, yani presha kubwa. Kwa hiyo kutoka hapo mafuta yataongozwa na nozzle zinazofanya kazi kwa kudhibitiwa na kompyuta iliyomo ndani ya gari, na hivyo nozzle huwa hutema mafuta nje tu ya silinda. Lakini mfumo huu wa multiport fuel injection hutumiwa na magari ya kisasa ukiwa na lengo la kupunguza kiasi cha mafuta, lakini kutunza mazingira na kuongeza ufanisi wa engine. Sasa ili kusudi mafuta yaweze kuungua vizuri, ni lazima yawe kwenye mfumo wa hewa na sio majimaji. Kwa hiyo kitendo cha kuyatunza kwenye reli yake yakiwa kwenye msukumo ni njia nzuri ya kufanya yawe hewa. Lakini pili, kitendo cha injector nozzle kutema nje kidogo ya kila silinda hufanya ufanisi wa silinda zote kulingana bila kujali idadi, na hii ikiwa ni tofauti na kwenye kabureta ambapo ni silinda za karibu za kabureta tu zilikuwa zikipata mafuta kwa wingi kuliko zingine, na hivyo kufanya ufanisi kutofautiana. Vile vile kitendo cha kutemea mafuta nje ya silinda kinaondoa safari ndefu ya mafuta iliyokuwa ikifanywa na kutumia kabureta na kusababisha msuguano ambao ulikuwa unasababisha kiasi kingine cha mafuta kubaki njiani na hivyo kupunguza kiasi kilichokadiriwa. Kwa hivyo mwisho kabisa mfumo huo unaratibiwa na kompyuta, Electronic Control Unit, yani injini hiyo kufanya ukadiriaji wa mafuta kuwa sahihi zaidi na hivyo kupata nguvu sahihi, kuleta ufanisi zaidi na kupunguza uchafuzi wa mazingira. Kwa leo tuishie hapa katika somo hili, lakini ukiwa na maoni zaidi au kuhitaji kujifunza zaidi juu ya siri ya kuboresha na kudumisha uhai wa gari lako, usisite kutuandikia komenti yako hapa, tutaitazama. Lakini wasiliana nasi moja kwa moja JAhctive TV, tutaendelea kukuhudumia kwa mafunzo mbalimbali. Hii ni JAhctive TV, hakikisha tu umesubscribe, umelike, kushare na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia na kupata taarifa mbalimbali pamoja na mafunzo ambayo tunazidi kukuwekea katika channel hii. Sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.